Nikisimama msinichague mimi. Naona mapasta sasa wameanza kusimama wachaguliwe.
Oh my God.
Tuliamka mapema tukachagua hii serikali. Na ile kitu wanajaribu hata kutusukuma nje tutoke ndani ya serikali. Hatutatoka, tunakaa ndani ya serikali.
Watu wanaiba nyimbo moja tu, two term, one term, sijui nini. Nonsense.
Ai. Ai, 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 ai.
Mtumishi wa Mungu, niongee mambo ya hiyo mimi? What is that? What is that to me? Are you okay? Wamekuja kwangu wakapiga magoti nikawaombea.
We don't care.
Leo hii kuhani mimi nipiga magoti kwake?
Yes.
Who told you that? Na hakuna kitu kibaya kama mali. Walafi wataiba, waue watu, waibe, iba, lakini mbinguni hutaingia. Mtatukuta kwa mlango hapo, na nitakuwa na kiboko, nitawanyorosha hapo. Mwezi kuua watu tena, yeah? Hiyo shamba yangu mlichukua Naivasha, mrudishe.
Yes sir. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni soprano si soprano. Ni aibu si aibu.
Hii mtu
Who are you?
juzi wamekuwa hapo Naivasha. Hii Kasongo wako na madharau. Ameketi hapo ati ndio deputy president. Hata kama ni Bonoko lakini ndio yako, si ndio? Si ni Bonoko? Lakini hata kama ni Bonoko si ni yako? Si anakula mshahara? Soprano ameketi hapo. Kasongo amepanga kumwaibisha. Si Barati anaamuka anasema hii kiti ya deputy president hii ni yetu watu ya ODM.
Allah. Allah.
Na kama huyu Kindiki anataka atoke huko akuje ODM. Na Kindiki amekaa hapo. Anaangalia chini. Unajua ni mfupi sasa kuangalia chini hapana, iko kasi mingi.
What?
Na niliona alimfanya vile alikuwa ananifanya. Akitembea kwa mkeka nyekundu, anatembea na hiyo buru. Kindiki anatembea kwa nyasi. Unajua Kasongo akitaka kukufukuza kwambie uende. Hii Soprano hajaelewa. Mimi alijaribu kunifanya namna hiyo. Mtu alijaribu kuingia kwa mkeka mimi na mgonga. Iko hii kijana yake hii ya standard 2. Alijaribu kuingia kwa mkeka nikitembea na Kasongo, nikamsukuma anaanguka huko. Iko hapo nilikuwa Naivasha siku nyingine, hii mtu anaitwa David D akajaribu kuja kwa mkeka, tunatembea na Kasongo, nikamsukuma nje.
Kwanza siku hizi hakuna mahali pabaya kama kanisa. Hapa ndio shida yote iko hapa. Watu wa kuua watu moyo wameketi hapa.
What?
Watu wa kuvunja wale wengine moyo wako hapa. Watu wa kushukisha spirit za wale watu spirit zao ziko juu wako hapa.
Ngai Mwathani Jehova Ngai Ngai.
Watu wa kusengenyana wako hapa.
It is in a play play.
Watu wa kupeleka maneno nje wako hapa. Wamekaa hapa hapa. Hapa maadui wako hapa.
Hey.
Hata wale husumbua wengine, hata wale hufanya ukose amani, wako kanisani mahali fulani.
Jesus. Jesus. Photo.
Wako huko. Toto mlezi leti mena kuja. Wako hapa, ndio huyo mmekaa na yeye, ndio huyo adui. Ndio huyo muangalie.
Jesus, I don't mad. Jesus.
Wako hapa.
Shut up, don't talk.
Kanisani ndio makosa yote imefichwa.
What?
Hapa.
Jesus. Jesus. Photo.
Wanaoongoza kwa umasikini makanisani ni wana maombi. Hili neno sio rafiki.
Jesus.
Namba kubwa ya wana maombi ni maskini. Wauliza, sisi ni matajiri wa roho. Watajiri wa roho.
Backup yao ni utajiri wa roho. No doubt about it. Ni kweli wewe ni tajiri wa roho. Utalipa kodi roho.
It's okay.
Utatoa roho kufanya transaction ya roho kwenda kulipa kodi ya nyumba.
Why?
Unaweza kufanya transaction ya roho kulipa ada.
Shanzi sana.
Haleluya. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu waombaji wengi wanaamini katika maombi.
Poverty. Poverty.
Hawaamini katika vitu vingine vyote. Yaani wao wanastiki kwenye maombi kama ndio kila kitu.
Oh, poor child.
But guess what? Hayo maombi unayoyaomba ni lazima yawe yamebeba matendo, kwa sababu maombi ni maneno, na Biblia inasema imani pasipo matendo hiyo imekufa. Kumbe hata maneno bila matendo ni kifo.
Sasa watumishi wa Mungu mumekasirisha Jemo tena. Na hii maneno tulikuwa tusha solve tukasema kama wewe ni mtu wa church, wewe baki church. Usianze kurun for political positions. So mapasta wenye wameanza kudeclare kwamba watakuwa wana run 2027, mumeenda tena kuamsha zile hasira za Jemo. Jemo anasema kama yeye kashetani katamuingia atangaze ati anataka kukuwa MP, anataka kukuwa governor. Anasema msimchague. Kwa sababu anasema it is very ironical that sahi religious leaders wana quit mambo ya Mungu, wanataka mambo ya siasa. So kama unajua wewe ni pastor ama wewe ni mtumishi wa Mungu na umedeclare kwamba umedevelop interest ya kuwania kiti yeyote ya siasa, iwe ni MCA, MP, women rep, governor ama senate ama hata urais, we jua Jemo hataki mambo yako. Kwa sababu Jemo anasema how comes wewe ni mtu unafaa ku spread the gospel then uende kwa siasa, place imejaa matusi, imejaa corruption, imejaa wizi. Anasema how comes unataka kuacha mambo na kukuwa a holy person uende kufanya mambo yenye haimpendezi Mungu. So Jemo anasema hii taarifa yenye amepokea ati there is a number of religious leaders wenye wamedevelop interest ya kujoin politics come 2027. Jemo anasema hiyo mambo haijamfurahisha. Na mimi najua watu kadha wa kadha ambao wametangaza interest ya kujoin politics. Kuna prophet mmoja alisema yeye anataka UMP, anataka achaguliwe kama mbunge wa somewhere here in Nairobi. Sitamtaja kwa sababu huenda ikazua. Kuna mwingine tena madamu amesema yeye anataka women representative hapa hapa Nairobi, na hao ni watumishi wa Mungu. So hii mambo mjue haifurahishi Jemo. Na Jemo anasema hata ikiwezekana wakati mtaenda kuchagua watu, usijaribu kuchagua pastor. Anasema watu wenye wanapitianga kanisani alafu wanaingia kwa politics are the worst leaders ever. Na ametoa mfano. Alisema hao watu wenye tuliwachagua, wenye walipitia kanisani, wenye walikuwa wanatoa michango kanisani, wenye walikuwa hawakosi kwenda kanisa Sundays, wamejenga kanisa mingi. Anasema ukiangalia leadership yao saa hii, hey, anasema ni vituko tu. That is why anasema ukiangalia a lot of Kenyans are now suffering because politicians walitumia church kuwin hizo election zao. So Jemo ana warn, anasema let us avoid those kind of leaders kwa sababu ni pretenders na bado watatuumiza after tushawachagua.